Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Mimi nitaanza na hii mada ya Tanzania. Nimeona jana Mama Suluhu Hassan anasema ya kwamba kuna watu wameshindwa kwa nchi yao, wameharibu nchi yao, sasa wanakuja hapa Kenya, wanakuja Tanzania, wanataka kutuharibia nchi. Mimi nataka niambie Mama Samia Suluhu, heshimu wa Kenya number one, kwa sababu sisi wa Kenya ndio tunafanya hata hawa wanamuziki wana trend Kenya mzima hapa na East Africa, sisi ndio tunawainua. Hawa kina Diamond wanaenda huko wanakulwa na P Diddy kwa matako, wanarudi kwa nchi yako.
Ndio. Waambie, waambie.
Heshimu wa Kenya.
Waambie. Okanga sema
Historia wa Kenya, hakuna mwanamuziki amekulwa na mtu kwa matako.
kwa matako.
Diamond ameenda akakulwa kwa matako, ako kwa kampeni yako na anakuchapia ngoma.
Matako yao. Okanga sema, Okanga sema. Toboa.
Heshimu wa Kenya.
Okanga toboa.
Wewe ni mama ambaye umechukua ofisi wakati president mwenye alikuwa kwa power alikufa, haujachaguliwa.
Mumama. Hey.
Wewe unasumbua Tundu Lissu kwa sababu unaogopa kwenda kwa debe na Tundu Lissu.
Ukiguza Mkenya mmoja umeguza wote.
Ukiguza Martha Karua umeguza Kenya, wa Kenya wote.
Umeguza wote. Mama.
Heshimu wa Kenya. Na ukiendelea hivyo venye umetuambia ati tusiganyage huko Tanzania, sisi hatuna haja na Tanzania, but ile kitu na kuashua Boni Mwaitege pia asikanyaga hapa Kenya.
Tutamnyoa. Alisema sisi ni viumbe. Alisema sisi ni viumbe.
Gloria Muliro asikuja hapa, na pia tutarudisha Rose Muhando tumuinvite arudi huko.
Akuji wafanyikazi mamedi wa Tanzania mamedi wetu ni
Nataka niambie Suluhu Hassan, Suluhu Hassan, sisi kama Wakenya tunaheshimu sheria na tunajiheshimu. Huwezi linganisha akili ya Tanzania na hapa Kenya.
Ayawa.
Kenya mtu akifika standard 4 ni university material.
Okanga.
Ukiona mimi Nuru Okanga I'm standard 8, but naweza kukufundisha kama mwalimu. I'm university.
Hey! Hey! Hey!
Sisi wa
Hey!
Kenya si watu kama Watanzania wajinga.
Hey! Ndio hiyo, ndio hiyo. Okanga sema.
Na sisi wa Kenya tunajitegemea.
Toboa. Hey!
Sio lazima uende ukule matako ndio upate pesa.
Diamond anajua za kizungu. Hajawahi sema.
Wewe Diamond, wewe Mama Suluhu Hassan, this is of last warning.
Hey. Yes.
Last warning.
Mara moja ya mwisho.
Don't touch Kenya.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Don't try to touch Kenya. Martha Karua kikatiba ni lawyer wa East Africa.
Yes. Ndio hiyo.
Inafaa aende mahali popote.
Mpaka Canada.
Hata leo hii ameenda Uganda kurepresent yule Besigye.
Mpaka Tanzania. Besigye. Ndio hiyo.
Wewe Mama Suluhu, who is Suluhu Hassan?
Who is that the woman?
Wewe ni nani? Wewe unaweza kojoa kwa balcony?
Okanga! Okanga! Okanga!
Mimi nauliza Suluhu Hassan.
Okanga!
Suluhu Hassan, unaweza kojoa kwa balcony wewe? Heshimu wa Kenya. Na Kenya tuko na watu wasomi international.
Sana. Mpaka Okanga amesoma.
Sio mambo ya Tanzania hapa. Mtu anafika grade 1 anakuja ati amesoma.
Ndio hiyo. And class 2.
Class 2.
Wewe una Ndio hiyo.
Heshimu wa Kenya. Mr. Speaker, nikimalizia, sisi tunajua na tumekaa tukajua ya kwamba ile politics inaendelea kwa Natembeya. Wameshaona. Wetangula ameona danger in Western, sauti yake haiko. Anataka kunyanyasa Natembeya ndio hii gavana aimpeachiwe kutoka Trans Nzoia. Tunaambia Wetangula, don't try. Hiyo ugunzimu yako hiyo. Wetangula, hiyo ugunzimu yako. Wetangula,
Wachana Wetangula uka.
Wetangula, you are not a leader.
Wacha kuza Wetangula. Wachana Wetangula.
You are not a leader. Wewe.
Tafadhali. Kipi hapa hakuna TikTok. This is a serious matter. Hakuna hapa TikTok kibikibi.
Awache Wetangula. Ongea mambo ya
Mr. Speaker, mimi nasema hivi.
Bwana wachana Wetangula.
Speaker, protect the member bwana.
Wetangula.
Mr.
Speaker.
Speaker, nataka niseme hivi. In Western region, ama Western, sisi tunatambua mwanaume ambaye anaunganisha watu wa nyumbani ni Wetangula.
Yang ni ringi, yang ni yang ni ringi.
Na
Oye, mkate hiyo, oya, mkate hiyo, mkate hiyo. Mkate hiyo, mkate hiyo, mkate hiyo.
tuheshimiane.
Speaker. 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 Wewe bwana. Speaker. We speaker.
Akimbo, kimbi kimbi.
Huu ni speaker gani huyu?
Kimbi kimbi, kimbi kimbi.
Nataka
Kimbi kimbi. Kimbi kimbi, kimbi kimbi.
Speaker.
Ne, wane talking.
Speaker. Speaker.
We kimbi kimbi, kimbi kimbi. Kimbi kimbi. Kimbi kimbi. Kimbi kimbi. Ne.
Omera okukonyi speaker, ma speaker ma wa manade. Speaker. Ma speaker ila mane.
Order, order.
Wewe. Wewe.
Oya, oya, kila mtu.
Songeni hivi bwana. Wewe nani?
Wetangula. Usitusi Wetangula bwana.
We speaker hujui kazi yako. Toka hapo.
Wewe ufanye kazi yako.
Bwana cheka na amenona kama nguruwe.
Wewe Wetangula ni Mungu unakuja kutuambia. Oya, wewe
Huyu ni speaker Bonoko. Hawezi kusikia saa hii.
Nataka niseme Western tuko na shida.
Hakuna.
Speaker.
Na shida yenye iko Western watu wawili ndio wameleta. Wetangula.
Hakuna.
Nasema hivi.
Speaker, control your goons bana.
George Natembeya gavana wa Tanzania.
Wewe umelipwa.
Mano speaker mane ni. Ngani ng'ato gik matimo.
Wachana Wetangula kabisa.
We speaker. Speaker. We umeshindwa kazi bwana. Hii imekushinda bwana.
Wewe wachana Wetangula.
Wewe.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitaanza na hii mada ya Tanzania. Nimeona jana Mama Suluhu Hassan anasema ya kwamba kuna watu wameshindwa kwa nchi yao, wameharibu nchi yao. Sasa wanakuja hapa Kenya, wanakuja Tanzania, wanataka kutuharibia nchi. Mimi nataka niambie Mama Samia Suluhu, heshimu wa Kenya number one, kwa sababu sisi wa Kenya ndio tunafanya hata hawa wanamuziki wana trend Kenya mzima hapa na East Africa, sisi ndio tunawainua. Hawa kina Diamond wanaenda huko wanakulwa na P Diddy kwa matako, wanarudi kwa nchi yako.
Ndio. Waambie.
Heshimu wa Kenya.
Waambie. Okanga sema.
Historia wa Kenya, hakuna mwanamuziki amekulwa na mtu kwa matako.
Kwa matako.
Diamond ameenda akakulwa kwa matako, ako kwa kampeni yako na anakuchapia ngoma.
Matako yao. Okanga sema, Okanga sema.
Heshimu wa Kenya. Wewe ni mama ambaye umechukua ofisi wakati president mwenye alikuwa kwa power alikufa, haujachaguliwa. Wewe unasumbua Tundu Lissu kwa sababu unaogopa kwenda kwa debe.